Hizi ndugu yangu, nimeamini Raila alikuwa amefunika ujinga ya Wajaluo. Raila alikuwa amefunika ujinga ya Wajaluo sana. Na kama kweli Raila alikuwa na deal na wajinga kama hawa, kusema kweli Raila alikuwa ndume. Huyo jamaa alikuwa anamezea vitu mingi sana. Sisi ndio tumeua Raila. Wajinga wapumbavu kama mwanamke anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga hakuna siku hata moja Gladys Wanga atasimama kwa balcony na akojoe kama mwanaume. Huyo ni mwanamke. Hii ndege hata ingebeba Ruto ndani. Hii ndege hii hata ingebeba Gladys Wanga ndani. Ingebeba nani? Huyu Kaluma ndani. Hii ndege hii ingebeba hao wajinga ama PS Raymond ndani. Wakufa wachomeke hii choma hii Kenya ikunjwe itupwe huko. Kuna watu hawafai kukaa kwa hii Kenya yetu. Kuna watu hawafai kukaa hapa. Polisi biashara zao zinasoma zero, wanakatwa mpaka pesa ya malaya, mpaka polisi pasta anakatwa pesa ya malaya. Alafu unaniambia hapa ati Ruto ni one term. Ruto akiingia term 2 ataongoza wakufi. Ruto akiingia term 2 ataongoza wakufi, kwa sababu tutakuwa tushakuwa kufa wote, na wenye hawatakufa watakuwa wamechizi na depression. Empowerment ya vijana yenye inafanyika ni kuwapatia rungu, kuwapatia panga na kuwapatia visu. Angetuambia kuna Wajaluo 100 wamekuwa recruit kwa jeshi ama kwa polisi, angetusaidia. Ni empowerment gani kama si vijana wetu sasa ni guni?
Kwa Homa Bay ulikuwa mmeenda vita.
Tulikuwa tumeenda rally, tulikuwa tumeenda kuuza sera zetu, lakini tukapatana na vita.
Sasa mimi nilikuwa napeleka vita Matangozi.
Tunapeleka vita gani? Sisi tumeenda Bungoma, mbona tukuenda vita huko? Tumeenda kule Mombasa, mbona kule kuko na vita? Mbona kuko na vita huko? Tumeenda huku Kikuyuni huku, mbona kuko na vita? Thika, mbona kuko na vita? So hii ni vita yenye tulipangiwa. Sisi hatukuwa na mood yoyote ya vita. Lakini ukisikia mtu kama huyu mwenye ameoza meno, huyu anaitwa Opondo Kaluma. Opondo Kaluma Mjaluo mwenye hajatahiriwa. Anatoka kwa media anasema ati oh, wakikuja hapa waseme one term. Wakuje hapa ati wavae nguo ya one term, ati mtu akate shingo yao. Hiyo ni Wajaluo. Saa hii tumekuwa na ujinga. Watu walikuwa na respectiwa hii Kenya ni Wajaluo sana. Mimi saa hizi ndugu yangu nimeamini Raila alikuwa amefunika ujinga ya Wajaluo. Raila alikuwa amefunika ujinga ya Wajaluo sana. Na kama kweli Raila alikuwa na deal na wajinga kama hawa, kusema kweli Raila alikuwa ndume. Huyo jamaa alikuwa anamezea vitu mingi sana. Sisi ndio tumeua Raila. Wajinga wapumbavu kama mwanamke anaitwa Gladys Wanga. Gladys Wanga hakuna siku hata moja Gladys Wanga atasimama kwa balcony na akojoe kama mwanaume. Huyo ni mwanamke. Alafu anajipiga kifua akidhani ati yeye ni mwanaume. Gladys Wanga anapanga goons. Wacha nikwambie ndugu yangu, mimi nilijionea na macho. Mpaka pole za stima zimepangwa kwa barabara. Barabara zingine chuma imewekwa hii side, ingine hii side, imechomwa na welding. Ndugu yangu. Wengine wamechukua maram kwa lami hivi. Maram imemwagwa kwa barabara. Maram, barabara haiwezi pitika. Lakini Babu Owino ni nani? Babu Owino ni nani? Ali make sure ameingia ndani ya Homa Bay. Kwani hii Kenya hii hatuna freedom ya kutembea? Hii ndio politics. Hii ndio politics. Ati Otieno na Omondi wanapigana ndonga ya visu.
Watu wanasema ni ODM zone.
ODM zone gani? Raila alikuwa anatembea mpaka Kikuyuni. Na hiyo ilikuwa zone ya Uhuru. Raila alikuwa anatembea kila pahali Kenya. Hata kama ni zone, wacha mtu aende pale auze sera yake aende. Uhuru alikuwa anaenda mpaka Migori. Uhuru alikuwa anaenda mpaka hiyo Homa Bay. Mbona Uhuru hakuwa anauliwa? Watu wake mbona hawakuwa wanauliwa? Hii yetu ya Ujaluo ni ya ujinga, upumbavu ya hali ya juu. Yes.
Wanasema since independent Wajaluo hawajakuwa kwa serikali. Na mlipitia kwa barabara zingine ambao wanasema ni wakati nyinyi mshikilie hii serikali imeanza kuwasaidia.
Sasa wanasema sisi nilipenda hatujakuwa kwa government, si ndio? Tumekuwa kwa upinzani. Na hiyo upinzani si watu wamekuwa na pesa? Hao watu wenye wanasema hatujawahi kuwa kwa upinzani hao si ni magavana? Kwani gavana si kuna pesa napewa ya maendeleo, ya maendeleo? Wanafanya nini na hiyo pesa? Hiyo government, sisi tuko ndani ya government. Wenye wako kwa government ni watu wanne. Opiyo Wandayi, hata sio Matako. Wenye wako kwa government ni nani? Ni huyo mtu nani?
Mbadi,
Mbadi, John Mbadi, nani tena? Nani?
Ule wa energy.
Wa energy anaitwa si Kaluma, huyo ameuza meno, achana naye. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Utapata jina yake tukienda mbele.
Hizo vitu zote ni watu wanne.
Nao watu wanne ni nini wamesaidia naye Wajaluo kama si kuwapatia panga na rungu? Ni nini?
Lakini tumeona pia PS Raymond ambaye anafanya empowerment kule sana.
Anafanya nini? Pia Raymond Omolo anafanya nini? Raymond Omolo anafanya nini?
Empowerment ya vijana.
Vijana gani? Empowerment ya vijana yenye inafanyika ni kuwapatia rungu, kuwapatia panga na kuwapatia visu. Angetuambia kuna Wajaluo 100 wamekuwa recruit kwa jeshi ama kwa polisi, angetusaidia. Ni empowerment gani kama si vijana wetu sasa ni guni? Ni empowerment gani? Wajaluo sasa hivi wamekuwa stupid, hawawezi tafuta kazi. Kazi wanatafuta ni wanachukuliwa, wanawekwa kwa maprobox, wanatuma kwenda kuharibu mikutano za watu. Hiyo ndio kazi. Raymond Omolo, hiyo ndio kazi wanafanyia Wajaluo. Hiyo ndio kazi. Hiyo ndio kazi ndugu yangu. Ukiangalia saa hizi Sifuna anaenda kwao, anapiga rali huko, anatandikiwa mpaka leso. Watu wanamkaribia, watu wanampenda, hata kama kuna walio wenye wanampinga, lakini akifika huko anakubalika, anapiga rali yake. Hebu nikuulize ndugu yangu, mama mboga ambaye ni Mudavadi, kijana wa bodaboda ambaye ni Wetangula, Sifuna salienda mpaka kwao, salienda kwa kinaa watu. Mbona Sifuna hakupigwa na mapanga? Mbona Wajaluo tumekuwa wajinga, wapumbavu kabisa, wajinga kabisa. Na hii ujinga yetu hii tukiendelea nayo hivi tunaenda kukufa. Wakikuyu wako wangapi kwa government ndugu yangu? Nataka uniambie Wakikuyu wako wangapi kwa hii government ya William Samoei Ruto? Si ni wengi? Lakini mbona wao hawajipigi kifua hii tunajipiga nayo? Mbona wao wamekuwa kwa government hii miaka yote, mbona wao hawauani wenyewe kwa wenyewe? Mbona hujasikia Mkikuyu mwenye anaitwa Kirungu na mwingine anaitwa Kamau wanapigana wenyewe kwa wenyewe? Mbona? Eh? Alafu sisi Wajaluo mnajifanya mmesoma, kumbe mko na uji kwa akili. Wajaluo wamejaza uji kwa akili.
Wanasema unalinda serikali, hii serikali watailinda.
Serikali ya matako ni serikali ya nini? Ni serikali ya nini? Hii serikali ya uuaji hii. Hii serikali ya maguni, serikali ya wizi. Eh? Hii serikali ya wizi hii. Hii serikali ya nimetenga. Hii serikali ya uchawi, ukatels. Serikali ya matako hii. Hii ni serikali hii. Hii ni serikali. Hii ni serikali, hata unaona hii ni serikali wewe. Uko na kazi wewe? Hata kazi hakuna, vijana hawana kazi.
Affordable housing.
Affordable housing hiyo, affordable housing iko title deed gani? Iko title deed gani? Hii affordable house, niambie wale machokorore vijana wenye wanasemaga two term. Ah, vijana wenye wamelala hapa. Atapata wapi 100,000 a deposit apate bedsitter house? Atapata wapi? Hii affordable house watu wanakatwa. Nani amekwambia kwanza tunataka nyumba? Mimi niko na nyumba ya dhahabu mbinguni. Niko na nyumba ambayo imezingirwa na dhahabu kama gate. Eh? Affordable, nani alisambia Ruto mimi nataka nyumba? Tangu lini Ruto akasikia Wajaluo wanajenganga nyumba? Tangu lini Wajaluo hata nyumbani hawana nyumba? Ruto, mimi sitaki affordable house yako. Mimi chenye nataka saa hizi ndugu yangu, eh? SHA haifanyi kazi. SHA haifanyi kazi. Eh? Hospitali hakuna chakula. Hospitali hakuna madawa. Hizo ndio vitu zinatouch mwananchi wa kawaida. Ukiangalia elimu, elimu sasa hii imesambaratika. Masomo si masomo. Ile pesa yenye Uhuru alikuwa anatuma kwa mashule, saa hizi hakuna. Mtoto wako akiwa mgonjwa saa hizi unapigiwa simu kama kwa boarding school, unaendea mtoto wako unamchukua, uende upeleke hospitali. Hiyo ni kitu ya kawaida. Sawa? Ukiangalia kwa masoko, ni soko ngapi ziko hii Kenya? Kwa mtaa sewage. Eh? Ukiangalia kwa ukulima, maisha gharama imepanda juu zaidi.
Wanasema mbolea imeshuka, madam.
Mbolea imeshuka shamba gani? Shamba gani? Mbolea imeshuka wapi? Na vitu za kupanda zimekuwa expensive. Unaenda kwa government unapewa karatasi moja ya mahindi. Hiyo karatasi moja ya mahindi itatosha shamba mzima? Hiyo mbolea yenye unapewa mbolea moja inatosha shamba mzima? Eh? Huku wakulima wanalipwa nini?
Ndio maana unasema inajua hii term ya kwanza ilikuwa kutengeneza maneno tu, term ya pili ya two term ndio mambo itakuwa sawa.
Sasa iko hivi ndugu yangu, hii term ya kwanza, hii term ya kwanza hii tunauliwa. Hii term ya kwanza hakuna mapato tunapata kwa mashamba. Hii term ya kwanza watoto wetu wanaingia kwa madawa za kulevya kwa sababu hakuna kazi. Hii term ya kwanza watoto wetu wanatoroka shule kwa sababu hakuna school fees, wazazi hawana pesa mfukoni. Unanisikiza? Hii term ya kwanza watoto wetu wanaingia kwa madawa za kulevya na kurepa watoto wengine na kutoroka shule. Hii term ya kwanza hii wamama wanabaki wajane. Hii term ya kwanza hii, hii term ya kwanza watu wanabaki jobless kwa sababu kampuni nyingi yenye ilikuwa hii Kenya imetoroka, imeenda. Mabwana zetu wako jobless, hakuna pesa.
Hii tamu ya kwanza hii ni Ruto kuhakikisha sisi kama Wakenya tumekuwa.